Ya Vihiga imezindua mwongozo wa kisheria unaopania kutokomeza visa vya dhulma dhidi ya watoto na pia dhulma za kijinsia. Kaunti hiyo kwa sasa ni miongoni mwa maeneo yenye idadi ya juu ya visa vya dhulma za kijinsia nchini kwa asilimia ya 61 ikilinganishwa na asilimia 45 katika ngazi ya kitaifa. Arnold Adidi na uketo wa taarifa hii.
Kulingana na data kutoka idara ya jinsia, vijana na utamaduni katika kaunti ya Vihiga, gatuzi hili ni kati ya maeneo ambayo yanarekodi idadi ya juu ya visa vya dhulma dhidi ya watoto na hata watu wazima. Hali hii imesababisha mahangaiko makubwa miongoni mwa waathiriwa, huku sasa serikali ya kaunti ikizindua mwongozo wa kisheria kukabili dhulma za kijinsia.
Child abuse, we are at 45 versus 31.3. In this 21st century, with independence, it is very unacceptable. We go to our facilities, we are recording alarming numbers after every 72 hours. We are recording 366 cases of SGBV.
Kulingana na mwongozo huu, kaunti ya Vihiga sasa itahitajika kujenga vituo vya kuwanusuru waathiriwa wa dhulma za kijinsia na pia kutoa ulinzi kwa mashahidi wa kesi za dhulma. Kadhalika, kaunti hii itahitajika kuongeza juhudi za hamasa hasa mashinani kuhusu namna ya kuzuia dhulma za kijinsia.
We shall be able to ensure that our survivors access justice, our survivors access good health, our survivors are safe, our witnesses who are the survivors are also protected.
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa kaunti ya Vihiga Florence Sitawa ametoa hakikisho kuwa asasi zote za serikali zitahusika katika kuhakikisha kuwa mwongozo huo unatekelezwa kikamilifu.
We have said we have solved the problem on paper, but in reality the problem is still there. And therefore we appeal to all of you to still partner with us so that we can ensure that this problem is fully, fully eradicated within this community.
Mwongozo huu wa kisheria umebuniwa baada ya miezi kadhaa ya utafiti kuhusu dhulma za kijinsia, utafiti ambao ulihusisha serikali ya kaunti ya Vihiga pamoja na mashirika mbalimbali ikiwemo USAID, Nuru ya Mtoto, shirika la Access to Medicine Platform miongoni mwa washikadau wengine.
We have a document that can help us design and also help us to resource mobilize for this county so that we can help mitigate those challenges that are befalling the children of this county.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Na mtazamaji na